Maji. Sawa. Unaozaje? Ukishafika pale nitakuchukua. Sawa. Ukishachukuliwa wewe kwenye, ukishachukuliwa, ukishafika kule kwenye sehemu ambayo uliofika tuseme. Elimu unapata hiyo. Ukishafika pale wewe unachofanywa. Sawa, utachukuliwa pale wewe vizuri, unapelekwa sehemu ya makaburi. Nadhani hakuna mtu asiyojua makaburi. Ile sehemu ya kaburi utapata chimbwa shimo, yani itakuwa inasawazishia sehemu na ile sawa sawa, sio kulichimba lile kaburi lenyewe, yani utachimbwa sehemu ya pembeni la lile kaburi, linachimbwa lile kaburi, linachimbwa lile shimo, ukishachimbwa lile shimo, ila ukishamaliza hapo kutakuwa kuna madawa maalum ambayo utakuwa unagaiwa wewe pale ile sehemu pale kwenye makaburi. Nakuwa nafanyaje mimi wewe nakuwa nakuzika sawa, chini ya ardhi, ila kukuzika kwake sio kama nakuzika mzima mzima au kusema labda naziba hadi suluvu, hapana. Ila pale ninachokifanya nakuwa nakufukia mwisho iki kichwa, yani wewe unajitegemea na nataka kupumua, unaweza ukapumua. Sasa basi kupumua kwake inabidi nikugee dawa ambazo za nizungumzie labda neno la nusu kaputi, nusu kaputi.
Yaani mtu hajielewi kama amezimia.
Yani mtu kama ambaye amezimia hajielewi, yani haelewi duniani, yani hayupo mara kwa yupo, yani yupo saizi ya kati hajielewi. Kwa hiyo nakupiga mzinga huu wa nusu kaputi kwa pap pap, nikisha kupiga ukishatoka hapo na kufanyia mazingira yangu pale ya madawa na kupiga madawa, kisha piga madawa pale mwanaume na naanza kukufukia. Nikisha kukufukia na mazingira yangu pale fresh, nyumbani unarudi. Unarudi vipi? Nyumbani unarudi, yani unarudi mpaka kule nyumbani kwako. Ndio maana nikazungumza inabidi kuwe na siri kubwa sana kati ya wewe na mwenzako. Kuwe na siri kubwa sana kati ya wewe na mwenzako. Mafunzo hayo ambayo nilioelekezwa kule hayo kwenye sehemu ya kuzimu, namna ya watu kutafuta utajiri, wanatafutaje. Ukishafika kule chumbani, tunarudi pale pale, kama tuseme kama hii kama staili ya nyoka tu, lakini utofauti upo. Utofauti, chumba kipo vile vile, yani kiwe na chumba cha peke yako. Wewe inabidi kiwe na chumba cha peke yako. Kule inarudi kivuli, yani tuseme kama unarudi kama yani mistiri ya jini. Unarudi mpaka kule. Yani anasababu anarudi mpaka pale, akishafika pale mpaka kule ndani. Akishafika kule ndani, akishafika kule ndani sasa unakuwa unalala sehemu maalum, yani kule kule chumba, lakini wewe unalala. Iko chumba kinakuwa kifunguliwi. Sawa eh? Chumba akitofunguliwa, anafungua yule yule ambaye aliogewa majukumu yale kwa ajili ya kwenda kuangalia, ila utagaiwa masharti labda ya siku 7. Baada ya siku 7 utakuwa anafufuka yule mtu kule kwenye yale makaburi ambayo nilipomzika kule. Ina maana kule mtu niliyomweka kule kaburini ndio mtu sahihi yule ambaye alikuwa kule nyumbani, ambaye naweza kuzungumzia labda kama kivuli chako, lakini inakuwa ni mwili unafika mpaka kule. Yaani mtu ananiona kama mimi Dr. Mwidini, wananiona kabisa kwamba huyu ni Mwidini amerudi hapa, ila atafika chumbani. Akishafika chumbani atakuwa analala. Akishalala ile sehemu chini tu, chini atalala chini tu. Akishalala ile sehemu, kuna dawa maalum za kufanyiwa pale kile kivuli au kile yule wajina wako. Nizungumzie labda neno la wajina wako, mtu ambaye nawafanana naye mimi, wajina wangu, kwa mfano Dr.
Yule mtu ambaye unafanana naye.
Mwidini.
Mfano kama ile jini ulitengeneza au rudi nyumbani unafananaje?
Labda yani mfano labda yule jina ambalo niliotengeneza akafika kule akafanana na mimi, na huyo ndo anakuwa misili ya ile ile.
Sawa.
Analala pale. Masharti yake siku 7 ndipo atapokuja kuamka. Sasa basi kinakuja hivi. Kama mke wako inabidi awe na moyo, ndio maana anagea masharti ya kuwa na imani. Endapo utakapokuja kufungua kule ndani akinikuta mimi naoza, au ukikutwa wewe unaoza, asiwe anastuka. Ina maana akistuka tu yule mwanamke akipiga makelele kwamba jamani mume wangu yani atazungumza kwa sababu ya pressure au wasiwasi, yani anakuwa ashachanganyikiwa kwa sababu anakuwa sio binadamu wa kawaida, anakuwa anaoza, anamunyuka, anatoka mafunza.
Yaani kama ni mtu basi anaenda kuwa, yani anaenda kuwa sasa mzoga.
Mzoga, unakuwa mzoga, mwisho siku anakuwa anatoka na mafunza nini, anaoza. Sasa basi asiwe na akistuka yule mwanamke kupiga makelele, mayowe, makelele, Yule jamaa kule hatorudi tena, na hiyo anaondoka moja kwa moja, salamu alaykum, hiyo hataonekana, anakufa kiukweli kweli na hatorudi hiyo daima.
Yaani anakufa kiukweli ukweli sasa.
Mwisho siku inabaki story tu, na ilikuwaje kwaje mpaka ikawa hivi, watu watakuwa na mmoja ndugu na jamaa, hiyo tena utorudi baba, hiyo haujulikani au utaonekana tena duniani. Masharti yake inabidi usiwe unapiga makelele. Ukienda kule kifunguo kimwona ameoza, unarudi. Unaenda kumwangalia baada ya siku kadhaa, unaenda kuangalia, unarudi. Unaenda baada ya siku kadhaa, unaona meza muone kichwani mwako tu hiyo. Akishamaliza yule kuoza, siku 7 zimefika, yule jamaa kule anaamka sasa kule makaburini. Akishaamka makaburini, anarudi mpaka pale kwa dokta. Akisharudi pale kwa dokta, sasa mimi sinajua muda siku saba lazima atoke yule. Umeona bwana, akishatoka na kwa sasa pale nampa madawa yangu, yani namzimua. Nakuwa namzimua dawa, natengeneza dawa ambazo za maosho, za kuoga, naweza kumpa strong, yani nguvu fulani hivi ambazo za mapokezi. Mapokezi, yani nampa nguvu za mapokezi za zile hata pesa atakazopata sababu zinakuwa sio pesa za kawaida.
Ndio.
Umeona bwana? Basi mwisho wa siku atakuwa akishaamka yule nampa dawa za kuoga nini fresh, akishamaliza anarudi kule yani atakuwa anarudi kule nyumbani. Akisharudi kule nyumbani sasa, kitu ambacho atakachokiona yeye atakuja kushangaa katika maisha yake, kati ya yeye na yule mwanamke kule, ambacho kitu ambacho watachokiona, yani wale funza ambao walikuwa wanaona yeye, wale funza wale ambao walikuwa wanatoka kwenye mwili yule wa jina wake, pacha wake.
Wataona kitu gani?
Yule mwanamke si alikuwa anaona, yule mwanamume ajui, alipiga nusu kaputi, atakuwa anaona mirundo ya pesa, mirundo ya hela. Lakini sasa tunaenda kwamba inabidi uwe na imani na ujue kwamba kule umeenda kufanya nini na masharti uliogewa uyatimize. Watu wanafanya, wanagewa masharti na wanatimiza, wanafanya. Labda nizungumze kitu kimoja. Mtu mwingine anaweza kusema waganga eti mtu anampa utajiri, anampa mtu utajiri, anampa dawa za utajiri, nini yeye kwani mwenyewe hataki utajiri? Kuna baadhi ya watu wanafikiria hivyo, huwa wanaoji vitu kama hivyo, kufikiria eti kwamba kwa nini mganga mwenyewe yupo vile, yeye hataki utajiri? Huwa wanasili kuzungumza hivyo.
Lakini ni hoja ya msingi.
Ni hoja ya msingi, lakini inakuwa haina mashiko kidogo, na labda nichambuke kwa kipande hiko. Anauliza kwamba mganga anampa mtu utajiri, kwani yeye hataki utajiri? Kwanza ukae wakijua mganga ajigange. Ndio maana hata naye dokta anaenda kwa hospitali na anaenda kupimwa na dokta mwenzie, anagewa dawa za kunywa na kunywa, na mganga ajigange. Ina maana mimi nimetunuki, yani nimejiwa tu na majini vu, sawa eh? Kwa ajili ya kufanya kazi. Na jiwa na majini kwa ajili ya nini? Ya kufanya kazi. Ina maana mimi niwe na wagomboa wenzangu kama wagonjwa, sio kama ni wagonjwa, matatizo ya aina mbalimbali, niwe na watibu kwa kutokea mimi. Ndio maana nakwambia duniani kuna matajiri na maskini.
Au ndo ile ambayo wanasema mfano mwalimu anamfundisha mwanafunzi anakuja kuwa rais, alafu yeye bado yuko pale.
Zaidi ya sana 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 sana. Yaani umeongea kitu ni kizuri sana. Watu wanapita mavyoni, wakati mtu akaanza darasa la kwanza, darasa mpaka saba anaenda form 4, anamaliza mpaka yani hivyo, yani mpaka anaenda chuo huko. Lakini kuja kumwangalia yule mwalimu ipo vile vile, lakini yule mwanafunzi alimsomesha anakuja kuwa rais, mabunge, madiwani, yani hivyo yani. Kwa ni mfano mfupi ipo hivyo. Sio kwamba eti kwa nini mganga yeye hataki kuwa tajiri anampa mtu utajiri. Haamini, kwa mwisho siku anakuwa na dharau. Hiyo mambo hayo yapo, ni vitu ambavyo vya kutumia nguvu za giza na masharti, ukikubaliana naye unatoka. Umeona bana? Kwa hiyo nikaendelea kusonga mbele kwa ajili ya zoezi hilo za nyanja za hizi, kwa sababu nilizungumza tu baada niliwapata watu kwa ajili, niliwazungumzia watu masharti ambayo niliogawiwa, labda hizi chumolete maana nikahamisha hivi. Kwa hiyo nikaamua nichambue kuhusu namna ya huyu nyoka anatengezwaje na pia huduma yake anaipataje. Huyu nyoka akishaingia mule ndani akitunzwa huwa anatumiwa kafara za aina gani? So mtu ina maana agewa mbuzi, ile nyoka anaweza kusurvive, au kumpa pumba hizi au unga, ili mradi ni wachambulie watu wapate kujua. Na hii issue ya kusema Huyu nyoka labda binadamu ambaye anaenda anaoza na anagewa, anapata, kisha hapo anakuja kwa anaona pesa, anatumia, anapata pesa na anaendelea kwa sababu anafanya biashara za aina mbali mbali, lakini awe anakumbuka nyuma alipotoka. Kumbuka nyuma nini? Labda mwingine anaweza kupiga masharti tu bana, baada ya mwaka mmoja huo unakuja kutoa sadaka. Baada ni sadaka hivyo vipi? Yani sadaka ya hela. Sasa sio sadaka ulete ng'ombe ya mbuzi ya pesa. Anakuja bana daktari nimekuja bana, asante. Mtu anakuja kutoa. So labda milioni 2, milioni 3 hamna. Mtu anakuja kutoa labda 50,000 kwa mwaka unaweza kugemba ili utajiri wako uendelee kusonga mbele. Biashara yako iwe inazidi kwenda mbele. Kwa baada ya mwaka mmoja unakuja kutoa kama ongera pongezi na kuja kuamsha wewe ile biashara yako iendelee kusurvive na kuendelea kusonga mbele. Kwa hiyo masharti hayo yapo nafanya, au unaweza kuambia tu labda baada ndio kama narudi nyuma, baada ya mwaka huo unamtolea ile nyoka au huo unamchinjia mbuzi vile vile tu kama kawaida, au ng'ombe. Masharti yao ya direct moja kwa moja.
Ndio.
Labda sijui uko na swali lingine mheshimiwa, tuendelee kusonga mbele.
Sina swali lakini nashangaa kwamba inakuwa kuwaje hii, kwa sababu hivyo vitu ni vya kutisha sana. Na je, wateja wa namna hiyo labda unaua unawapata wengi au wanakuwa wachache? Mfano hiyo issue ya kuoza hapo na huwa unakuwa unacheza kamari, hiyo ni probability ambayo umeniambia huyo mwanamke labda akishtuka au akifanya hivi akifanya hivi, yule mtu basi ndo anakufa moja kwa moja. Watu kama hao wanakuja wengi na wanafanikiwa.
Yaani watu kama hao wanakuja na wanafanikiwa kwa sababu ni kama nilivyozungumza huko nyuma, watu mwingine anatumia ukatili. Kwamba ngoja nifanye kitu mimi anyway nataka nitoke.
Ila kuna watu wana roho ngumu,
Kuna wengine wana roho ngumu kweli, yani wana roho ngumu kweli. Mimi hili swala mimi nimeliwania, inabidi nifanikishe jambo langu. Nataka niwe juu. Kwa hiyo anakuja mtu ukimuelezea hiyo ni tabu, nitaenda kumpanga, au kama amekuja na mkewe, ukiwaelezea nyanja hizo anasema haisumbui, mimi tena nikafanya hiyo issue, kila kitu kikienda sawa, mimi nitakufa kwa kwani sina kufa mara moja tu. Sio kufa, utaambiwa hivi na ameeleza hivi. Sawa basi, mtu anakubali, aenda kufanyiwa, baadaye yale mambo yake nakuja anaenda sawa.
yanaenda sawa.
Ila kuna mwingine anakuwa anakataa. Sasa yeah, hapana, sasa hiyo daktari atakuwa sawa. Kwani hakuna njia zingine? Namuuliza tu njia zingine, ina maana unakiinua mgongo, yani una chanzo, yani chanzo cha biashara unacho? Chanzo cha biashara wewe unaye? Ninaye. Una nini? Na duka au na boda boda au na taxi driver au na gari, yani biashara ambayo unahakikisha kwa kila siku unaingiza 200 200.
Biashara yoyote,
Vyanzo vile hivi vinapatikana. Ndakupatia kwa sababu sio lazima mtu ufanye mtu labda uwe mtu au nini sijui kitu gani au sio. Unaweza kuga labda masharti labda ya mbuzi, utachinja mbuzi tu hivi, yani umeona vitu kama hivyo, itakuwa biashara, business yako itakuwa inazidi kusonga mbele. Nimeweka mfano tu hivyo, uwe na chanzo, duka, bodaboda, taxi driver, labda unabeba watu abiria daladala, mfano biashara za aina mbalimbali, unauza karanga, umeona unauza yani hoteli hizi za mtaani, hoteli wanaita mama nipimie, yani mama nipimie, mama ntilie, mama nipimie, mama ntilie, mama lishe wanaitwa.
mama lishe, tilie, mama lishe, wana majina mengi kidogo.
Maana nikisema mahoteli, mtu anataka kubustiwa, waje wateja wengi, basi anakuja mtu namfanyia biashara hizo, umeona, namfanyia, au labda mtu anataka mivumo, mvumo fulani, kama labda mtu labda nitazungumzia kwa kipande kitengo hiki nitaenda cha mtu labda kapotelewa na mkewe au mtu mpenzi wake anamuhitaji lakini ameondoka kwa hasira, kila kimbembeza anataka kurudi. Nitazungumza kitengo kwa maana nilifika kwenye kitengo hiko cha mivumo ya watu, mtu ambaye alipotelewa, nitazungumza hivyo huko mbele tunapoelekea, kwa sababu ni kama nilivyozungumza, nilienda sehemu, kila sekta nilikuwa nimetengezewa, kila sekta nilikuwa nimeenda kujifunza, ili mradi watakapokuja watu wa aina hiyo niwe nawapatia tiba hiyo. Mwana bwana, nimezungumzia neno biashara za aina mbalimbali, wanataka kuja kubustiwa, kutafuta pesa kwa kutumia njia za halali, na wanakuwa wanafika watu wa aina hiyo.
Sawa.
Yeah.